Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo tutakuwa somo letu la leo itakuwa nini? Maombi ya kukataa vizuizi vya shetani. Maombi ya kukataa vizuizi vya nini? Vya shetani. Mfano mzuri tunajifunza kwa Daniel. Hebu sema tena kwa Daniel. Hebu sema tena kwa Daniel. Daniel alimuomba Mungu kwa bidii. Aliweza kumuomba Mungu kwa bidii, akafanikiwa kumshinda wale wakuu wa Wajemi, akawashinda. Alifanikiwa kushinda wakuu wa Wajemi kwa sababu alimuomba Mungu kwa bidii. Sema alimuomba Mungu kwa bidii. Kwa hiyo na sisi tukimwomba Mungu kwa bidii tutavishinda vikwazo vya shetani. Viko vikwazo aina mbalimbali. Kwa vikwazo aina nini? Vikwazo inaweza kikwazo cha mwingine ni kuolewa. Kikwazo cha mtu mwingine ni kazi. Kikwazo cha mtu mwingine ni elimu. Kikwazo cha mtu mwingine ilikuwa inatakiwa leo hapa aendeshe gari lake, lakini kuna kikwazo. Kwa hiyo unashangaa mwaka kwa mwaka anafanya nini? Anakwenda. Kikwazo cha mwingine ni kupata uwanja. Ni kupata nini? Ni kupata nini? Lakini hivyo vikwazo vyote vinaletwa na shetani. Hebu sema tena, vinaletwa na shetani. Kwa hiyo leo hapa nataka nipate watu tu, hata kama watano, hata kama mmoja tu mwenye akili, tuende naye mpaka tuondoe hivyo vikwazo, alafu aje ashuhudie tena hapa kwamba na mimi Bwana amefanya jambo jipya. Bwana Yesu apewe sana. Nataka watu wangapi? Wangapi? Nataka watano. Kama akikosekana watano, basi hata nipate hata mmoja. Nipate nini? Hapo tutaenda naye tuondoe. Kama kuna vikwazo ni bahari tunaiondoa. Kama kuna vikwazo ni mawe tunaondoa. Kama kuna vikwazo ni vya maneno tunaviondoa. Lakini twende afike kwenye baraka zake pale. Hebu sema tunashinda hivyo vikwazo kwa jina la Yesu. Hebu sema tena tunashinda hivyo vikwazo kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu tunashinda hivyo vikwazo. Kwa hiyo utakuta mwaka kwa mwaka unapanga jambo linatokea tokea, unashangaa nani? Limetokea tokea, unashangaa linayeyuka. Ni vikwazo. Nini? Ni vikwazo. Na nataka nikwambie kwamba sio kwamba ukishindwa kufikia lile jambo, sio kwamba ni Mungu akukusudia kuliko wewe ulipata lile jambo. Hapana, Mungu atakuwa amekusudia kabisa na ameshakupa. Lakini kufight mpaka ufikie kwenye ile hatima ni wewe. Ni nani? Mfano mzuri, Mungu ndo alikuwa anawatoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya Misri, anawapeleka wapi? Anawapeleka wapi? Lakini si wengine walikufa jangwani? Walikufa nini? Walikufa nini? Kwa mpango wa Mungu afe jangwani? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu nani? Muulize mwenzako, hivi mpango wa Mungu kweli wafe jangwani? Kwa hiyo nataka nikwambie na wewe, Mungu atakuwa amekubariki, Mungu atakuwa amekupa, Mungu amekufikisha, amekupeleka viwango vya juu, lakini kinachotokea vikwazo vile, unawekewa vikwazo vingi vingi, vikwazo vingi vingi. Kwa hiyo ukishawekewa vile vikwazo vingi vingi, kitakachotokea kwenye maisha yako ni kukata tamaa. Unasema hivi, haikuwa mpango wa Mungu, haikuwa mpango wa Mungu. Yaani ndio kauli ya kuja nani? Yaani mpendwa akishakwama anasema haikuwa kusudi la Mungu. Haikuwa nini? Acha ujinga. Mwambie acha. Mgeukie kwa nguvu, mwambie kwa herufi kubwa, acha ujinga.
Acha ujinga.
Bwana sio sana. Usikae mahali unasema hivi namsubiri Bwana, unamsubiri nani? Unamsubiri nani? Naye Bwana anafanya nini? Anafanya nini? Anakusubiri wewe. Tunaona wana wa Israeli tu wametoka pale wanakutana na bahari ya Shamu. Wanakutana? Wanakutana nini? Sasa pale nani wakaanza kusema hivi kwamba ina maana Mungu ametutoa kule tufe pale. Ni ujinga tu ambao umekaa kwenye akili ya mtu. Umekaa kwenye nini? Umeanza kwa biashara tu kadogo umepata hasara, unasema hivi, hapa hapa sikuwa na Mungu, nitumia tu akili zako. Mlikuwa na Mungu kabisa, ila ulikosa maarifa ya kushinda vile vikwazo. Ya kushinda nini? Ya kushinda nini? Vile vikwazo. Ile bahari ilitoa njia au haikutoa njia? Sasa mwambie mwenzako kwenye kila kikwazo, mwambie pana njia.
Kwenye kila kikwazo pana njia.
Sasa leo tunataka tuondoe. Leo tunataka nini?
Tuondoe.
Tunataka nini?
Tuondoe.
Tuondoe. Hebu sema tunatakiwa tuondoe.
Tunatakiwa tuondoe.
Hebu sema tena, tunatakiwa tuondoe.
Tunatakiwa tuondoe.
Mwingine kikwazo labda ni kuoa. Ni kufanya nini?
Kuoa.
Yaani ni kuoa, bado kitambo kidogo tu hivi imetokea vurugu, ameacha. Imetokea vurugu, anaacha. Kwa hiyo ni kikwazo ambacho kutaka. Mwingine kikwazo biashara. Nini?
Biashara.
Nini? Yaani ukifanikiwa kukaa na biashara mwaka mmoja mpaka watu wanashangaa. Wanafanya? Wanafanya nini? Mwingine kikwazo ni simu tu. Nini? Ni nini?
Ukinunua tu simu kubwa, ukinunua nini? Haichukui hata mwezi lazima uipasue pasue, hiyo haifai kabisa. Haifai. Yaani kuna kikwazo usimiliki simu, umeforce. Umefanya nini? Sasa ili tushinde hivyo vikwazo, hebu sema tena, ili tushinde hivyo vikwazo, inatakiwa tusimame imara. Kama Daniel alivyosimama imara, aliomba mpaka akahakikisha kwamba yule amedondosha yule mkuu wa Wajemi pale. Bwana Yesu sana. Amefanya nini? Sema na mimi leo namdondosha mtu Bwana. Sema na mimi leo, wala sio kesho. Hebu sema tena, leo ninamdondosha huyu aliyosimama kwenye maisha yangu kama mkuu wa Wajemi. Sema dondoka, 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 dondoka. Sema dondoka, dondoka. Sema na kuangusha kwa jina la Yesu Kristo hai. Jina la Mungu makofi. Ongeza tena Mungu makofi. Sema nashinda hivyo vikwazo.
Nashinda hivyo vikwazo.
Rudia tena, sema nashinda hivyo vikwazo.
Nashinda hivyo vikwazo.
Sema tena nashinda hivyo vikwazo.
Nashinda hivyo vikwazo.
Sema kila kikwazo mbele yangu.
Kila kikwazo mbele yangu.
Rudia tena.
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 Kila kikwazo mbele yangu.
Sema vunjika haraka. Rudia tena, vunjika haraka. Sema vunjika haraka. Kwa hiyo kuna mwingine kikwazo kiko kwenye ndoto. Kiko kwenye nini? Hebu sema tena kwenye ndoto. Hebu sema tena kwenye ndoto. Kwa sababu anajua ukiota vizuri, ukiota nini? Ukiota nini? Vizuri. Tayari kutakuwa na changamko kwenye maisha yako. Kutakuwa na nini? Kutakuwa na nini? Na changamko kwenye maisha yako. Kutakuwa na nani? Kutakuwa na changamko kwenye maisha yako. Hebu sema tena changamko kwenye maisha yako.
Changamko kwenye maisha yako.
Hebu sema tena changamko kwenye maisha yako. Kwa hiyo atakachokifanya ni kila siku wote unakufa, wote unafanya nini?
Unakufa.
Yaani umebahatika bahatika sana, ni mtu amekufukuza ila hajakukamata. Ila hajafanya nini?
Hajanikamata.
Sasa ukiamka asubuhi unaanza kuwaza, unaanza kuwaza, unaanza kufikiria, unaanza kufikiria, wewe tayari mipango yako inaendelea kusimama. Inaendelea kufanya nini? Inaendelea kufanya nini? Hebu sema Bwana Yesu, huyu anayeweka vikwazo, huyu anayeweka vikwazo kwa njia ya ndoto, sema namkamata, sema namfyeka fyeka, sema namfyeka fyeka, sema namfyeka fyeka, sema fire, sema fire kwa jina la Yesu, sema fire kwa jina la Yesu, sema nimemkamata huyu anayenijia kwa njia ya ndoto, sema namfyekelea mbali kwa jina la Yesu, sema tena namfyekelea mbali kwa jina la Yesu, sema namfyekelea mbali kwa jina la Yesu, sema namfyekelea mbali kwa jina la Yesu, sema tena fire kwa jina la Yesu Kristo. Nakupa mfano mwingine. Yesu amezaliwa kwa kusudi. Kwa nini? Kwa kusudi. Hebu sema tena kwa kusudi. Lakini waliotaka kulizima lile kusudi, wale mamajusi walikuwa wachawi wale. Wakataka kuzima nini? Lile kusudi, wakaanza kulizima. Sasa nataka nikwambie na wewe hapo umezaliwa kwa kusudi. Umezaliwa kwa nini? Labda huenda wale mamajusi walikuwahi, maana wale walikuwa wanakwenda kule wanasema tunaenda kumsujudu, walikuwa wanataka kuichukua ile nyota. Wanaenda kuchukua nini? Maana tayari wameiona nyota nzuri inang'aa, nyota ya kifalme. Kwa hiyo wakawa wanaifuata ile nyota ili waende wakafanya nini? Wakaichukue. Hebu sema tena wakaichukue. Lakini walipofika pale ikawapotea. Ilipowapotea ikabidi waende kwa mfalme kupeleleza. Bwana, kuna nyota tuliiona kutoka mashariki ya mbali. Ile nyota ni ya kifalme. Nyota ni ya nini? Ya kifalme. Herode naye anashangaa, kuna mfalme tena baada ya mimi tena, kumbe kuna mfalme mwingine. Anaanza kuleta shida. Anaanza kufanya nini? Alafu Yesu alikuwa ni Mungu kabisa. Lakini tunaona Yusufu anaota ndoto kwamba mchukueni mtoto mkimbilie Misri. Anaota nini? Wewe unaota nini? Sasa unaota kila siku unafukuzwa na upanga. Wenzako waliota ndoto, wameambiwa wakimbilia wapi? Wakimbilia wapi? Na wakakimbia kwa ajili ya kumponya nini? Yule mtoto. Ina maana shetani alikuwa anataka alizime lile kusudi. Kwa hiyo kilikuwa ni kikwazo cha kwanza kile ambacho anakutana nacho mkombozi wetu ili azime lile kusudi tusiokolewe sisi. Sasa kama Yesu alikuwa ni Mungu, wakapambana namna kutaka kuizima ile yatima. Haya, tunaona amefika kule, tunaona ni Yusufu anaota ndoto tena, anaambia rudi kule Misri, rudi nani kule Israeli, kwa sababu waliokuwa wanamtaka mtoto ameshakufa Herode. Wanakuja huku, Yesu anaanza kazi. Anaanza nini? Anaanza kazi. Walioanza kumpinga, walianza kupingana naye ni Wakristo, ndio walianza kupanga nini?
Mafarisayo, Masadukayo walianza kupingana naye. Kwa hiyo na wewe kwenye akili yako usije ukategemea kwamba watu watakaye kupinga, watu watafanya nini? Atakuja na mapembe marefu kama nyati vile, ndio atafanya nini? Pole, mwambie mwenzako pole. Mwambie mwenzako pole. Atakuwa amevaa suti, atakuwa amevaa nguo nzuri, atakuwa ameweka na eleni paka nani, paka inaning'ia paka begani, paka nini? Ameweka hata cheni mfukoni, nani kwenye shingoni una. Ameweka paka na cheni, ameweka paka na nini? Kwenye mkono hapa amepiga hata pete tano. Amepiga nini? Pete nini? Tano. Akija mbele zako ile unasema kabisa huyu bwana ataweza kawa na jambo zuri. Ana jambo nini? Ana jambo nini? Lakini kumbe ndo anataka kukukwamisha. Hebu sema tena kukukwamisha. Rudia tena, hebu sema tena kukukwamisha. Hebu sema tena kukukwamisha. Ndio maana Yesu akasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Hebu sema tena ni wa nyumbani mwake. Sema tena ni wa nyumbani mwake. Ndio maana waliomsulubisha Yesu ni watu ambaye ni nani wanajiita Wakristo. Ndio waliomsulubisha nani? Waliomsulubisha nani? Waliomsulubisha Yesu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kwenye jambo la vikwazo ni shetani anaweza akatumia mtu wa aina yoyote akasimama akawa kikwazo mbele yako. Anaweza akawa dada, anaweza akawa shangazi, anaweza akawa mtu yoyote, lakini akasimama ikawa ni kikwazo kwenye nini? Kwenye maisha yako. Hebu sema Bwana Yesu, ninatangaza kuanzia leo kila aina ya kikwazo na bomoa kwa jina la Yesu. Sema na bomoa kwa jina la Yesu. Hicho kikwazo cha maneno, sema na kibomoa, sema na kibomoa, sema na kibomoa, sema fire kwa damu ya Yesu. Wewe nikupe mfano, sitatumia majina yako, sitatumia nini? Kuna watu walikuwa kama familia kama ya watu kama wanaweza kuwa kama sita, wakawa kama nini? Kama sita. Baba wao walikuwa wanaishi na baba na mama, baadhi wamekwenda kwenda, basi kwa bahati mbaya wakawa wametengana. Kwa mfano nini? Wametengana. Walipotengana, yule mama akapambana pambana, akafanikiwa kujenga nyumba. Kujenga nini?
Nyumba.
Kujenga nyumba. Alipojenga nyumba ile, amekwenda kwenda, nyumba imeisha vizuri, yule mama akafariki. Akafanya nini?
Akafariki.
Kwa alipofariki akaacha watoto kama sita. Watoto wangapi?
Sita.
Watu wazima, watu wazima. Sasa alipofariki ukajitokeza mtifuano, ukajitokeza nini? Mama mdogo anaitaka, mjomba anaitaka, watoto wanaitaka. Tunafanya nini? Na bibi anaitaka. Nafanya nini? Bibi anasema ni ya mtoto wangu.
Haya.
Ni ya nini? Huyu anasema ni ya dada yangu. Huyu nani mjomba anasema hii nyumba kabisa hii ni ya dada yangu, tulishirikiana kabisa. Fanya nini? Na watoto unajua anasema ya mamangu. Wasema nini? Basi walipokwenda pale, walikwenda kwenda, basi hawa mama mdogo na bibi na wajomba wakafanikiwa kucheza alafu kidogo. Wafanikiwa kufanya nini? Kucheza alafu kidogo. Wakajaribu kuwateka kama watoto watano. Kuwateka nini? Ni watoto wanani kama watano hivyo, wakajaribu kuwateka, wakawa upande wao, wakawa nini? Wakawa upande wao. Kwa hiyo wakajitokeza huyu mtu yeye amesimama kama vile kuitetea familia, kuitetea nini?
Familia.
Kesi kaenda mahakamani, kesi kaenda nini?
Mahakamani.
Imeenda pale anapambana, wewe kama mwanasheria pale inapambana pale, inapambana. Bibi anaenda mahakamani mpaka na fimbo yake na anaenda na nini? Anasema hii nyumba ni ya mtoto wangu jamani. Yaani hivi tufuatia wote watakuwa na haki kwa sababu ni ndugu yao. Sasa si ya dadako. Na bibi anasema ni ya mtoto wangu. Bwana Yesu sana. Basi walipokwenda kwenda yule amepambana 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 pale nao nani wadogo mtu wana nini wanamsupport, wanafanya nini? Wanamsupport. Lakini kumbe wanamsupport huku ile support yao. Baadaye wanaenda kule wanafanya mazungumzo, wanafanya nini? Wanasema nafikiri sisi tuna shida, sisi tunaogopa laana. Ila dada yule dada yeye ndo amefanya ndo amekomaa. Sisi hatuna shida sana. Tuna nini? Tuna shida sana. Sasa anapambana, wanakaa kikao pale. Mwambie dada hapo hapo nini? Hapo hapo nini? Nini nini? Hapo hapo tufanye hivi, tufanye hivi. Wakitoka hapo wanaenda kule wanakaa bibi na wajomba na mama mdogo pale, wanakaa wanaanza kujadili. Sasa tuna nini? Tuna nani? Tunafanya nini? Kwa nini sasa tusifanye nini? Tusiuze tu. Ili kila mmoja aweke cha kwake nini? Mfukoni. Aweke nini?
Basi walipoona yule mwingine yani ni mbishi, amekuwa na msimamo mkali, alikuwa msimamo nini? Mkali. Basi wale wakaenda mahali wakafanya manuva, wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakampiga ugonjwa wa ghafla, ugonjwa nini? Akatetemeka, akatetemeka, akafanya nini? Akawa nani yeye akafa, akaondoka. Alipokufa huku wakaenda na kufuta ile kesi mahakamani. Kaenda kufuta nini?
Kesi mahakamani.
Kufuta nini?
Kesi mahakamani.
Nani kesi mahakamani. Kwa hiyo hata na wewe unapotoa toa na nini, sawa, mko kwenye kikao cha familia, mko kwenye kikao cha nini? Toa 50 alafu acha nini? Toa nini? Toa nini? Ili wasije ukamaliza yote alafu wakasema hivi, sisi hatuna shida. Hatuna nini? Hatuna nini? Sisi hatuna shida. Ila kikwazo ni yule, ni nini? Kikwazo nini? Kwa hiyo na baada wale watu waliona kwamba kwa maana ile nyumba waliona sasa kwamba tayari wanaweza kuimiliki, ila kikwazo ni mtu. Kwa hiyo wakaona ni bora wamtangulize aende wapi? Sasa hatuwezi kujua kwamba alikufa ghafla sasa alikwenda mbinguni au hajakwenda, mimi hatujui, ila walimtanguliza. Walifanya nini? Walifanya nini? Walimtanguliza kwa sababu alikuwa kikwazo. Hebu sema kwa sababu alikuwa kikwazo. Je, naye mara ngapi umekuwa kikwazo kwa watu wengine? Je, naye mara ngapi watu wamekuwekea vikwazo? Hebu sema Bwana Yesu, leo ninatangaza kila aina ya kikwazo kwenye maisha yangu. Sema nakatakata kwa jina la Yesu. Hebu tuangalie kwenye Biblia kwamba hivi jambo la mtu kuzuiliwa kwamba kwenye Biblia jamani lipo, inawezekana? Eti jamani kwenye Biblia kweli litakuwepo kweli? Mtu kuzuiliwa eti inawezekana? Hebu tufungue kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya pili. Hebu sema tena, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya pili na mstari wa 18 na wa 19. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya pili na ule mstari wa 18. Soma.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Nasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Naam, mimi Paulo,
Naam, mimi Godfrey, mara ya kwanza, mara ya pili,
mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
na shetani akatuzuia.
Maana tumaini letu na furaha yetu
Maana tumaini letu na furaha yetu
na taji ya kujionea fahari ni nini?
Na taji ya kujionea fahari ni nini?
Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake?
Anasema je, si ni nyinyi wakati wa Bwana ni furaha ya Bwana Yesu wakati wa kuja kwake? Tosha tu hapo kwanza. Bwana Yesu sana. Hebu tuseme wote kwamba asema nilitaka kuja kwako. Nataka kusema na watu ambao hawajakufa. Nataka kusema na watu ambao wako hai. Hebu sema na mimi nilitaka kuja kwako, lakini shetani akanizuia mara ya kwanza. Shetani akanizuia mara ya pili. Sasa nimegundua shetani amenizuia. Mwaka ulioisha, hebu kama pumziko, hebu sema tu kwa nguvu. Sema mwaka ulioisha nilitaka kununua uwanja, lakini shetani akanizuia mara ya kwanza na mara ya pili, lakini leo hii nitanunua uwanja kwa jina la Yesu. Mwaka ulioisha nilipanga mambo mengi, lakini shetani amenizuia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Sema Bwana Yesu, sema leo nakataa kwa jina la Yesu. Sasa hiyo ya Paulo yeye ilikuwa ni mara mbili. Ilikuwa nini? Uweza mshangaa mwenzako tuko na wewe hapa, wewe ni mara 15. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Ni mara 15. Yaani hapa tumetofautiana, tumefanya nini? Tumefanya nini? Kuna mwingine mara 5, kuna mwingine mara 6. Ile Paulo ni mara mbili, ya tatu akashtuka. Ya tatu akafanya nini? Akafanya nini? Ile akashtuka. Kuna mama mmoja alizuiliwa mara 5 kupata watoto. Kupata nini? Ya sita ndio ya tano anakuja kushtuka, ya sita ndo anazaa mtoto. Anazaa nini?
Anazaa nini? Unaona shetani alivyo mbaya? Kwa hiyo shetani anaweza akamzuia mtu. Wewe ni tajiri akakufanya maskini. Shetani anaweza akamzuia mtu. Itakiwa uende leo mahali ukaenda kesho kutwa, yaani anakuchelewesha. Inatakiwa leo wewe uteke nyara, umiliki zile nyara, lakini shetani anafanya nini? Anakuzuia. Sasa Paulo anatuambia kwamba amezuiliwa mara mbili, ya tatu anashtuka kwamba ni shetani. Sasa je, mimi na wewe tumezuiliwa mara ngapi? Hebu sema Bwana Yesu, leo ninakuja kwa jina la Yesu Kristo roho hai. Kila aliponizuia huyu shetani, sema ninamkatakata, sema ninamsambaratisha, sema ninamsambaratisha, sema fire, sema tena fire, sema fire, sema wewe shetani, sema utanizuia, sema tena utanizuia kwenye baraka zangu, kwenye maisha yangu, sema nakataa kuzuiliwa kwa jina la Yesu. Sasa vizuizi viko aina nyingi. Kuna kizuizi cha maneno, unapigwa kwa maneno mpaka unaona umekufa wakati bado unaishi. Kuna kizuizi cha kuumwa na miguu, unaumwa miguu, unaona kama vile wamekuchemsha kwenye maji, lakini kumbe hujachemshwa kwenye maji, hewa upepo unapita. Hicho na chenyewe ni kizuizi. Nini? Kizuizi kingine, ukianza kufikiria mambo ya baraka, kichwa kinakuuma. Kichwa kinafanya nini? Hicho na chenyewe ni kizuizi. Mwingine kizuizi kiko kwenye macho, kiko kwenye nini? Akiona watu wanapigana anaona vizuri, lakini pakiwa na fursa mbele pale, hata ukimwambia sasa tukifanya jambo anasema wewe hujui ile pale hamna kitu, hamna nini? Hamna nini? Mwingine kizuizi kiko kwenye ufahamu. Yeye ni yeye, kauli ambayo iko mdomoni ni ngumu sana. Ni ngumu nini? Ni kizuizi chake naye. Wakati mwingine unaweza ukamlaumu, unaweza kufanya nini? Unaweza kumlaumu, lakini ni kizuizi. Kwa hiyo ili mpaka umtoe hapo, ni mpaka usimame kisawa pale, useme ninavunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Sema navunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini mtu aliyoshinda vizuizi, hebu sema mtu aliyoshinda vizuizi, sema haogopi kujaribu, sema haogopi kusubutu, sema haogopi kuanza, kwa sababu ameshinda nini? Hivyo vizuizi. Sema navishinda leo kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Yaani kuna wengine nani neema kupata uwanja upo, ila anataka mtu mkorofi tu amsukume sukume mpaka anunue uwanja. Mpaka anunue nini? Yaani asipopata mtu wa kumnani kwa sababu ya kile kizuizi hawezi kununua uwanja. Mbona kununua uwanja ni rahisi? Hebu sema mbona ni rahisi? Lakini pakiwa na kizuizi utaona ni ngumu kweli kweli. Utaona nini? Hebu njoo ndani yangu, njoo mamangu. Hebu njoo. Njoo. Njoo mwanangu. Hebu nikuulize swali. Hivi ulifanya vipi mpaka ukapata viwanja viwili? Eh? Eh? Yaani ulilala tu ukaona kitanda ukaona likanja limekuangukia hapo au ulifanya? Ilikuwaje? Ni kupambana tu. Hapo ka? Haya, nenda kukaa. Bwana Yesu sana. Kwa alivyovishinda vizuizi, alivyoshinda nini? Alivyoshinda nini? Alivyoshinda nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hii madhabahu iko kwa ajili ya watu wote, ila wanayefanikiwa, wanayekula baraka ya hii madhabahu, hilo ni wachache. Wakati mwingine tu ni ujinga umekaa kwenye nini?
Akili.
Kwenye nini?
Akili.
Anakaa tu mtu anachekacheka ovyo ovyo, anakaa tu anasema sema watu, anakaa tu ananungunika nungunika, anafanya nini?
Ananung'unika.
Anafanya nini? Kwa nini wengine wasaidie wewe sikusaidie? Hebu sema leo hii kila aina ya kizuizi, sema nakata, sema nabomoa, sema navunja, sema nasambaratisha, sema hivyo vizuizi, sema bomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Nilitangaza hapa viwanja vitano, vingapi? Kuna wengine sasa wana viwili, kuna wengine wana vitatu. Mwingine tena atasimamisha mwingine. Bwana Yesu sana. Wewe hujui bisu amenishuhudia kama Mungu ametenda. Mungu afanye nini? Mungu afanye nini? Nataka nikwambie kwamba ukija hapa njoo kama unataka kukutana na Mungu. Unataka kukutana na nani? Unataka kukutana na nani? Njoo unataka kufanya nini? Kukutana na nani? Yeye na Mungu. Lakini kama utakuja usikilize alafu utoke pale kwamba nani fulani alikuwa amevaa nini, alikuwa amevaa nini, alikuwa amevaa nini, huwezi kupata uwanja. Mimi nakwambia. Huwezi kupata nini? Yaani mimi nimeacha vyote hapa nimekuja kukutana na Mungu. Kwa hiyo na wewe hapa lazima kama ndio umekuja kukutana na Mungu, hebu sema leo Mungu atanisaidia.
Leo Mungu atanisaidia.
Rudia tena.
Leo Mungu atanisaidia.
Rudia tena.
Leo Mungu atanisaidia.
Rudia tena.
Leo Mungu atanisaidia.
Shetani akikuzuia mwaka kwa mwaka unakuwa vile vile. Unakuwa nini? Ukifanikiwa sana, labda umenunua tu blazia au umenunua tu viatu au umenunua tu wigi au umenunua tu labda heleni. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Na heleni yenyewe haizidi 10,000. Haizidi nini? Haizidi nini? Bwana Yesu sana. Lakini nataka nikwambie kwamba ukivishinda vizuizi, ukivishinda nini? Ukivishinda nini? Ukivishinda nini? Vizuizi. Nataka nikwambie kwamba hutaogopa chakula. Hutaogopa hata nini? Hutaogopa hata nini? Lakini vizuizi vikimgandamiza mtu vikifanya nini? Yeye nataka nikwambie fikiri yake inakuwa shida, kula yake inakuwa shida, mawazo yake yanakuwa shida. Hebu sema vizuizi leo navikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema bomoka bomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Haiwezekani wewe mwaka kwa mwaka, yaani hamna hata siku umekula chakula unacheka. Bwana Yesu sana. Sio vyakula vyote mtu anavyokula vinaweza kumfanya acheke. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana tukifuatilia kwamba karibia kwenye sikukuu nyingi, kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye sikukuu nyingi, hata ndoa nyingi zinakuwa na amani. Zinakuwa na nini? Maana hapa kidogo pana biriani hapa, sijui hapa pana kachumbari hapa, sijui pana nini. Hata hiyo stress zinatokea wapi? Hasira zinatokea wapi? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini ikivuka hizo siku mbili tatu, ikivuka nini? Ikivuka nini? Hizo nini? Mtu anapuliza tu nani chakula kimoja, chakula kimoja, asema sasa wewe baba nini? Usimlaumu wewe baba. Usimlaumu nini? Usimlaumu nini? Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yako, amesema ya mume wako. Yesu sababu ndio mshirika, kama amesema ni mume wako amenunulia. Bwana Yesu sana. Acha ujinga, acha nini? Acha nini? Kuna wanaume wengine wanaweza kuwa ni nani, kuna nini ni mti, na kuna wanaume wengine wanaweza kuwa ni mgomba. Kwa nini? Sasa egamia mgomba. Ndio kinachotokea. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa unapojiegamiza uangalie umeegamia mti au umeegamia mgomba. Na huna kumlaumu kwa sababu sio sisi tumekupa, si ulichagua mwenyewe. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, leo ninatangaza kila aina ya vizuizi. Sema leo ninavikatakata, sema leo ninavivunja vunja, sema leo ninateketeza kwa damu ya Yesu Kristo hai. Sema tunakatilia mbali hizo nguvu zao zote, hizo tawala zao zote, sema tunazivunja vunja, sema leo tunazikatakata, sema leo tunaziteketeza, sema navunja hiyo nguvu. Sema navunja hiyo nguvu ya vizuizi, sema naisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo hai. Sema leo Roho Mtakatifu, hebu na mimi nipe ufahamu. Yeye Paulo alipata ufahamu akajua ni mara mbili, na mimi leo hii Bwana Yesu, huenda ni mara 10, huenda ni mara 20, huenda ni mara 30, huenda ni mara 40, amenizuia kwenye lile jambo langu, lakini leo natangaza kama Mungu wangu anavyoishi, sema ninakatakata vizuizi vyao, ninavikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Nitasafiri tu kwa jina la Yesu, hatuzuiliki na mtu yoyote, nitakwenda tu kwa jina la Yesu, maana ninajua Mungu niliyemchagua, ninajua Mungu niliyemtumikia, najua Mungu mwaminifu ambaye anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Sema hivyo vizuizi leo ninatangaza, sema vibomoke, sema vivunjike, sema fire, navunja. Pigie Mungu wako makofi. Sema vinavunjika. Rudia tena, sema vinavunjika. Sema tena leo vinavunjika. Sema leo vinakatika katika. Hebu sema Bwana Yesu, bariki mikono. Bariki mikono. Uiondolee kila ulegevu. Uiondolee kila vizuizi. Sema vitoke haraka sana kwa jina la Yesu. Sema vitoke haraka sana kwa jina la Yesu. Sema vitoke haraka sana kwa jina la Yesu. Sema sitakufa kama kibudu. Sema sitakufa ovyo ovyo. Sema sitakufa ovyo ovyo. Sema Bwana Yesu, nitakufa nimeshiba siku. Sema nimeshiba siku kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu wangu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Mgeukie mwenzako mwambie, hebu ninong'oneze kidogo, umezuiliwa mara ngapi mpendwa? Mwambie usinune. Mwambie umezuiliwa mara ngapi mpendwa? Mwambie sema leo maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi natoka kwa Bwana. Kwa hiyo sawa sawa na ulivyojiandaa ndivyo Mungu ataenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu ataenda kufanya nini? Ndivyo Mungu ataenda kufanya nini? Na Mungu yani alivyo, Mungu anafanya yani jinsi alivyo, Yaani unapoingia tu kuomba kwamba Mungu naomba nipe gari, tayari gari hapo umeshapata. Yaani kanuni ya Mungu ipo hivi. Kanuni ya Mungu? Yaani unasema Mungu naomba unipe uwanja. Yaani tayari pale pale Mungu ameshakupa uwanja. Bwana Yesu sana. Shida kwa nini uwanja unakuwa haumiliki? Ndio hivyo vizuizi. Hebu sema tena vizuizi. Hebu sema tena vizuizi. Mungu anachokifanya ni kukupa wazo. Hebu sema tena. Hebu sema tena. Kwenye akili yako sio kalala ukategemea liwanja litaanguka ili puu. Ah ah. Sio hivyo mpendwa. Sio hivi nini? Sio nini? Sio hivyo. Kwa hiyo umeomba pale, unapotulia, unapoendelea kung'ang'ana, anakupa wazo. Anakupa nini? Lile wazo ukilifanyia kazi unapata uwanja. Lile wazo ukilifanyia kazi unamtumikia Mungu. Lile wazo ukilifanyia kazi unapata hicho ulichokuwa unakitaka. Unapata ulichokuwa unafanya nini? Unapata ulichokuwa unafanya nini? Unakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye akili za watu, tunasema kwenye akili za watu, mtu anaweza akajitokeza mjanja akavuruga hiyo mfumo wa akili. Kwa lile wazo umepewa na Mungu, mtu akaliyayusha, mtu akalizuia. Sasa ndicho unaanza kuchelewa kupata kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alionaje kwamba amezuiliwa? Aliota ndoto. Aliota ndoto. Watu wa Makedonia wanasema, Bwana vuka huku uje tusaidie. Vuka huku nini? Vuka huku uje ufanye nini? Utusaidie. Lakini shetani alichokuwa anafanya, anakamata yale mawazo ya Paulo, anapuuzia. Kwa hiyo baadaye ndo anakuja kujua kwamba hivi kumbe ni Mungu alikuwa amekusudia niende kule, ndo ameshazuiliwa mara mbili. Kwa hiyo na wewe unapomwomba Mungu jambo fulani, majibu anayashusha kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako ndo anayashusha pale. Kwa hiyo kitakachotokea pale ni shetani kuanza kupingana na yale mawazo ya kimungu yanapokuja, unaanza kupingana, sema hii kweli niuze kitu fulani pale ndio nipate jambo fulani. Hapana, hii hapana. Kweli niende nimwendee yule mtu fulani muendee? Hapana. Yule ni mkorofi sana, kwanza hata ajali watu yule, hata ajali. Hata juzi tu nimegombana naye. Hata nimefanya nini? Nimefanya nini? Farao alikuwa anawatesa wana wa Israeli, lakini Musa alikulia nani? Alikulia kwa Farao. Unaona Mungu alivyo ajabu. Yaani Farao anawaua wanaume wote wa Israeli. Lakini cha ajabu Musa anaenda kukulia kwa Farao aliyotoa amri ili awaue wale watoto wote wa kiume. Si unaona? Si unaona Mungu alivyo ajabu? Yeah. Na ilikuwa sheria wale watoto wote wauawe. Lakini tunaona mawazo yanamuingia Miriam, kwamba nani, yanamuingia yule mama. Kwanza alimuingia yule mama kusema nisimtupe huyu mtoto, ngoja nitengeneze kitu fulani. Akatengeneza kile kisafina. Yaani ni mawazo, sio mtu amekaa naye anamwambia. Hivi kwenye Biblia kama mtu anaweza kumwambia? Yaani amekaa tu anapata wazo, sema huyu mtoto nikiendelea kuwa naye watakuja kuniua mimi na mtoto. Ngoja nikamtupe huyu mtoto. Ila njia nitakayemtupa, sitamtupa chooni. Sitamtupa barabarani. Nitakachokifanya nitachukua majani, nitayaweka lami, nitakandika vizuri, nitamweka juu yake, mimi nitaenda kumtupa kwenye maji. Yaani unaona Mungu anasema na yule mama, yani kwa kupitia mawazo yake. Lakini yule mama vingejitokeza vizuizi vya kishetani, angefanya tofauti na tusingesikia habari ya Musa. Ndio maana kuna jambo la msingi sana kukaa na mtu mwenye maarifa na mtu mwenye ufahamu wa kimungu. Itakusaidia sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini nataka nikwambie kwamba utakutana na watu watakudanganya, bana chukua maji utaenda kupata uwanja, utaenda kupata Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Hizi nyakati tunahitaji maarifa. Tunahitaji nini?
Maarifa.
Tunahitaji nini?
Maarifa.
Tunahitaji nini?
Maarifa.
Tunahitaji maarifa. Hata unapoingia kwenye maombi, mimi nikiingia kwenye maombi hivi, yanakuja mawazo mengi, yanakuja nini? Na yale mawazo yanayokuja yanakuja ya kimungu. Ukiyafanyia kazi yale mawazo yanaleta matokeo chanya. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kushinda ungeweza kuna nini kuchukua maamuzi ambayo ni magumu, au ujirushe kwenye gari, ujirushe kwenye nini? Kwa hiyo sasa kama shetani anasema hivyo, basi na Mungu ndivyo anavyosema hivyo. Anakuambia mwanangu, kazi ile pale, Fanya hivi mwanangu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yaani anakusemesha hapo, yaani uko pale kwenye maombi, kwenye nini, kwenye maombi pale pale unasikia wazo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini shetani anachokifanya pale, anakwambia hamna kitu, hamna kitu. Hiyo njia yake ndefu kabisa, hiyo njia yake ndefu, hamna kitu. Yaani ndo amekuzuia hivyo sasa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Na ukiona yanakuja mawazo, yanakuja, wangapi wananielewa vizuri? Hebu mwambie mwenzako, ukiona yanakuja mawazo marahisi sana na akili yako inafurahia, mwambie hapo Mungu hayupo. Mwambie Mungu analetaga mawazo magumu. Hebu rudia tena.
Mungu analetaga mawazo magumu.
Rudia tena.
Mungu analetaga mawazo magumu.
Rudia tena. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nuhu, aliishi miaka maelfu iliyopita kule. Yeye amelala, anaanza kusikia sauti, anamwambia bwana, hebu katengeneze safina. Katengeneze nini? Na hiyo ndio ilikuwa meli ya kwanza kutengenezwa. Hamna mahali pote pa kuiga, hamna mahali pote pa kufanya nini. Kwa hiyo ilitakiwa asikilize vizuri, alifanyie nini? Alifanyie nini? Alifanyie kazi. Kwa hiyo Mungu akawa anamletea yale mawazo kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Akafanya vile, akafanikiwa kweli. Akafanikiwa nini? Akafanikiwa nini? Kweli. Kwa hiyo na Mungu nataka nikwambie kwamba mpaka leo Mungu anasema, anakwambia mama, fanya hivi, fanya hivi ili zile hela zako zije haraka ununue ile gari yako. Bwana Yesu sana. Anakuletea nini? Lakini sasa shetani pale anaanza kuleta sema hivi, kule ni mbali sana, kule ni mbali sana. Tena hili jua linawaka, hili na hili jua linawaka, na hili jua linawaka. Unasema ila kweli, ila nini? Unasema ila nini? Ila nani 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 ila kweli. Ila unasema tu ila kweli, basi ndio unaendelea kuchelewa. Ndio unaendelea kufanya nini? Ndio unaendelea kufanya nini? Ndio unaendelea kufanya nini? Ndio unaendelea kufanya nini? Sema leo huo upumbavu nakataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Mimi nakutana na watu hapa walikuwa wamekata tamaa kimaisha, lakini saizi wanatembea kifua mbele, ndio saizi wamekuwa ni jeshi la Bwana. Hebu sema leo tunashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nao wakanyaga watesi, sema ninawavunja vunja, sema ninawasambaratisha, sema kuanzia leo nakataa kuwa vile vile. Sema tena nakataa kuwa vile vile. Sema tena nakataa kuwa vile vile. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Bwana Yesu sana. Na mawazo mengine ya shetani atakuletea mawazo mpaka uone kama watu wote wanakuzomea. Watu wote wanafanya nini? Yani ukitembea hivi yani mpaka unaona ni kama yani hamna mtu anayekutaka kabisa. Unaona ni kama watu wote wanakuzomea, wanakuona kwenye jamii haufai, haufai. Ndio hizo ni njia za shetani anazozitumia. Akikuletea mawazo ya namna hiyo ili kusudi wazo la kimungu ambalo linatakiwa utoke kimaisha lipotee. Ifanye nini? Ifanye nini? Ifanye nini? Lipotee. Mpigie Mungu wako makofi. Hebu tufungue kitabu cha Danieli ile sura ya 10. Wewe utaandika kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi nitaanzia mstari wa 11. Iko mbele tu ya Ezekieli bana. Danieli sura ya 10 utaandika kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi nataka tuanzie mstari wa 11. Bwana Yesu sana. Danieli alikubaliana na wenzake maombi ya kufunga. Alifunga majuma kama matatu. Akasema hata kula vyakula vitamu nini na nini, alikuwa anaomba, anamhitaji Mungu. Hebu sema alikuwa anamhitaji Mungu. Hebu sema tena anamhitaji Mungu. Lakini toka ile siku ya kwanza Mungu alishaachilia. Ngoja tusome kwanza. Soma mstari wa 11.
Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, ufahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Akaniambia, "Ee Danieli, mtu upendwaye sana, ufahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako siku ya leo nimetumwa kwako sasa."
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka.
Aliponiambia neno hili nikasimama nikatetemeka.
Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako
Ndipo akaniambia usiogope Daniel, kwa maana, hebu tuseme wote, kwa maana tangu ile siku ya kwanza. Hebu rudia tena.
Tangu ile siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
Ulipotia moyo wako ufahamu, hiyo ndio pointi yangu hapo.
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
Na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
maneno yako yalisikiwa,
maneno yako yalisikiwa,
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
na mimi nimekuja kwa ajili ya maneno. Yaani toka ile siku ya kwanza alipoanza kusema, tayari Mungu amesikia kule, amesikia na utendaji uliendelea. Anasema na mimi nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Twende.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini mkuu, hebu sema tena mkuu,
alinipinga siku 21.
alinipinga siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja
Bali tazama huyo Mikaeli wa wakuu wa mbele akaja kunisaidia,
kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
14.
Bwana Yesu tosha. Sasa tunajifunza kitu fulani hapa. Tunasema toka siku ya kwanza, hebu sema tena, toka siku ya kwanza alipoanza kuomba Danieli, hebu sema tena, alipoanza kuomba Danieli tayari Mungu alisikia. Ndio maana nikakwambia na wewe toka siku ya kwanza unapoomba lile jambo lako tayari Mungu ameshafanya nini? Amesikia. Hebu sema tena, Mungu amesikia.
Mungu amesikia.
Hebu sema tena, tayari toka ile siku ya kwanza Mungu amesikia.
Mungu amesikia.
Lakini mkuu wa Uajemi, sema tena, mkuu wa Uajemi.
Mkuu wa Uajemi.
Bwana Yesu sana. Sasa unaweza kukuta mkuu wa Uajemi ni dada yako. Unaweza kukuta mkuu wa Uajemi ni ufalme wa kwenu kule. Ufalme wa nini? Babako alikuwa anafanya kazi za kunyonya watu damu. Za kunyonya watu nini? Damu. Ndio maana unakuta kama kuna matatizo mengine kwenye familia inatakiwa mfe mapema. Mfe nini? Yaani mtu asizidishe miaka 50 na kitu. Asizidishe nini? Yaani mnacheza 55 mtu anaondoka. Mtu anafanya nini? Mtu anafanya nini? Mtu ana nini? Mtu ana nini? Mtu anaondoka. Kwa hiyo yuko mtu ameweka agano limesimama kama mkuu wa Uajemi. Kwa hiyo tunaona toka siku ya kwanza tayari Mungu ametenda. Hebu sema ametenda.
Ametenda.
Yaani alipotia tu ufahamu wake na kunyenyekeza kupeleka moyo wake kwa Bwana, anasema tayari Mungu alishasikia. Anasema nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Hebu sema tena maneno yako.
Maneno yako.
Ndio maana mtu mwenye ufahamu anamuomba Mungu mpaka lile jambo limetokea. Yaani mtu mwenye ufahamu. Kwa sababu unaposema pale tayari kuna roho zinaingia kwanza kusimama pale kama kuzuia kupingana na wewe. Kwa hiyo unapoacha na yule Mikaeli anaacha. Unapoendelea naye anaendelea. Unapokata tamaa, nataka nikwambie kwamba unasababisha jeshi la Bwana lishindwe. Lakini unapokuwa jasiri unaendelea unaendelea, jeshi la Bwana linashinda. Hebu sema mimi sitalizoibisha jeshi la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo sema yako ndani na wasiwasi. Ndio maana nataka leo mtu mmoja tu au watano. Watu wangapi? Ndio. Hebu sema tena, mimi hapa sitakuwa sababu ya kulizoibisha jeshi la Bwana.
Mimi hapa sitakuwa sababu
Kwa hiyo Danieli angeenda siku 5 akaacha, tusingesikia hiyo habari, ameletewa majibu. Siku ya 10 tusingesikia. Siku ya 11 tusingesikia. Siku ya 20 tusingesikia. Lakini alipoendelea mpaka anafika ile 21, anaenda 23, anasema bwana tumpelekee Bwana ili ajue kinachoendelea. Kinachofanya nini? Kwa hiyo watu wengi hawajui sana, wanafikiri wala hata wanaomba tu Baba katika jina mpaka analala usingizi. Hajui ukishaingia tu ukishasema naingia kuomba, ni tayari umetangaza vita. Yaani ni sawa sawa na taifa hili la Tanzania limetangaza kupigana na nchi nyingine. Yaani ukisema tunaingia kuomba hivi, tayari umeshatangaza vita katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa roho. Sasa ukaenda kiulegevu legevu, unawasababisha jeshi la Bwana kufanya kupigana vita kwa shida kweli kweli. Lakini unapoenda kikakamavu na wewe unakwenda, mimi ni jeshi la Bwana, ninafanya vita na mashetani, ninafanya vita na waganga na wakuu wote wa giza. Nataka nikwambie, unawarahisishia kazi ya kushinda ile vita kwa ujasiri na kwa nguvu kabisa. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba huko mwanzo huko inatueleza kwamba yale maono niliyaona mimi mwenyewe, wengine wote hawakuyaona. Kwa nini Danieli akayaona mwenyewe? Alipokuwa kwenye maombi alikuwa connected na mbingu. Kwa nini walikuwa wengi alafu yeye anaona yeye mwenyewe maono yao? Bwana sana. Ndio maana ukiingia kwenye nyumba ya Mungu usiwe na mahangaiko. Hebu sema tena mahangaiko.
Mahangaiko.
Ukiwa na mahangaiko utakuwa unatoka kapa kila siku. Unatoka nini? Bwana Yesu sana. Sema moyo wangu tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia kwa Bwana.
Sema tena tulia kwa Bwana.
Tulia kwa Bwana.
Sema tena, tulia kwa Bwana.
Tulia kwa Bwana.
Sema tena, tulia kwa Bwana.
Tulia kwa Bwana.
Huu sio wakati wa kwanza kufikiria sisi nikitoka hapa nitakula nini. Huyo ni shetani, sio mawazo ya Mungu. Sio mawazo ya Mungu. Shughulika kwanza na Mungu. Shughulika kwanza na nini? Alafu shetani kuletea mawazo anambia yatajisumbukia yenyewe, nikitoka hapa itajulikana. Bwana Yesu sana. Usitishwe na shetani. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo Mikaeli anapigana na yule mkuu wa Wajemi, anampa habari kwamba narudi tena, sio kwamba tumeshindwa, narudi tena kwa ajili ya kupigania mpaka ili jambo litokee. Kwa hiyo kumbe Mungu wa mbinguni, na sisi tunapokaa kwenye maombi, Mungu wa mbinguni anatupigania, anatupigania mpaka ili jambo lifanye nini? Litokee kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema Bwana Yesu, mlinichelewesha mwaka uliopita, sema huu mwaka nilioanza hamtanichelewesha kwa jina la Yesu Kristo. Sema hamtanichelewesha kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa matisho ya shetani. Sema nayakataa matisho ya kipepo. Sema nayakataa kwa jina la Yesu. Sema hayo matisho hayo, sema nayabomoa kwa jina la Yesu. Piga Mungu wako makofi, sema nayabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nayabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nayabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana inatakiwa kuwa na utulivu wa kutosha. Utulivu wa nini? Yuko bwana mmoja alikuwa anaitwa Naaman, yeye aliambiwa ajichove mara saba. Mara ngapi? Sasa je, angekuwa hajasikia vizuri angeishia mara sita. Sasa akasema Mungu Mungu. Bwana Yesu sana. Angeishia mara ngapi? Mara ngapi? Asingesema Mungu Mungu. Bwana Yesu sana. Lakini ya saba ndio inakuja kutokea ule muujiza. Mambo ya Mungu yana kanuni, yana nini? Yana nini? Yana nini? Amesema tu kabisa kwamba kukubaliki atakubariki. Na utamiliki milango ya maadui zako. Utamiliki nini? Ili kusudi umiliki milango ya maadui, kaa connected na mbingu. Umeambiwa omba, omba. Usiulize maswali maswali. Umeambiwa funga, funga. Achana na habari ya manunguniko, achana na habari ya nini?
Manunguniko.
Daniel mwenzako alikaa pale maombi ya kufunga mpaka akapata majibu. Hebu sema na mimi nitapambana mpaka kitaeleweka kwa jina la Yesu. Sema huyo shetani aliyenizuia mara ya kwanza ya pili, sema navunja vunja kwa damu ya Yesu. Sema nakataa hivyo vizuizi kwa damu ya Yesu. Leo nafanya vita na wazee wa ukoo, leo nafanya vita na familia, leo nafanya vita na wachawi, leo nafanya vita na waganga. Sema na wafyeka fyeka wote, sema na waangamiza wote, sema na wateketeza wote, sema na wavunja vunja wote, sema na wasambaratisha wote, sema na wakatilia mbali wote, sema na wateketeza wote, sema na wavunja vunja wote, sema fire. Hebu sema tena fire. Sema pepo usingizi toka, pepo kuumwa na kichwa toka, pepo kuumwa na miguu sema toka haraka kwa jina la Yesu. Sema nafyeka fyeka, sema nafyeka fyeka, sema navunja vunja hizo nguvu, piga Mungu wako makofi, sema wanasagika kwa jina la Yesu Kristo. Sema wanaponopona kwa jina la Yesu. Sema wanavunjika kwa jina la Yesu. Sema hao nimewakamata. Sema hao nimewakamata. Sema nawasagasaga. Sema nawavunja vunja. Sema nawasambaratisha. Sema nawateketeza. Sema nawachoma moto. Sema nawatia moto. Sema fire fire. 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 Sema hao. Sema hao nawawashia moto. Sema hao wanaangamia. Sema hao wanateketea. Sema hao nawavunja vunja. Sema waniachie kwa jina la Yesu. Aliyosimama awe ni mzee wa familia, tunamkatakata sasa, tunawateketeza. Sema achia hizo baraka zangu haraka kwa jina la Yesu. Sema kwenye shimo aliyoniweka, sema natoka kwenye hilo shimo, shimo la magonjwa, shimo la mauti, shimo la hasara, shimo la magonjwa, shimo la mateso. Sema niachie haraka, sema niachie haraka, sema niachie haraka. Yeyote aliyosimama mbele yangu anasema atanizuilia, tunakamata upanga, tunakatakata, tunavunja vunja hayo mageti yote, tunavunja vunja hivyo vizuizi vyote, tunavunja vunja hivyo vikwazo vyote, tunavunja vunja kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeangamiza sasa hizo nguvu zao, hizo tawala zao, tumezisambaratisha. Sema fire kwa jina. Sema mwaka wa kwangu. Sema lazima afanye jambo ambalo nitafurahi. Sema Bwana atafanya jambo ambalo litanifanya nifurahi mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Hai. Miaka yote ya kutembea jangwani imeshakwisha, imeshakwisha, imeshakwisha. Bwana fanya jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hai. Sema na kuanzia leo akili yangu ikubali, ikubali kwa jina la Yesu. Sema ninakataa kusema maisha ni magumu. Sema nakataa kusema maisha kufanikiwa ni ngumu sana. Sema naikataa hiyo nyumba, kwa maana ninakataa hayo mawazo mabaya kwa jina la Yesu. Na hayo manguvu yote ya kipepo ya kunikatisha tamaa kwenye nyumba, sema nayawashia moto kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kitu hela hamna, hela hamna.
Nani? Hamna, watu wanajenga nyumba. Bwana Yesu sana. Unasema tu hela nini? Wewe utampa Samia majina yote, utampa nini? Lakini kumbe ni matatizo. Ni matatizo. Matatizo ya kwako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mwambie keki ya taifa ipo. Bwana Yesu sana. Lakini nyonya kulingana na urefu wa nini? Kwa sababu mama amekumbatia keki yote, amekumbatia keki yote. Mshinda tu kuchomeka mrija kwa pembeni. Bwana Yesu sana. Hebu sema nachomeka mrija. Sema na mimi nainyonya. Sema tena mimi nainyonya. Sema na mimi nainyonya. Sema kufanikiwa inawezekana. Sema tena kufanikiwa inawezekana. Sema kufanikiwa inawezekana. Na njia nyingine ni kupunguza gharama. Kupunguza nini? Kupunguza nini? Ni gharama. Unakaa nyumba unalipa kwa mwezi 150,000, shuka kata 40,000. Kani unanunua perfume ya 100,000, unajisifia kwa watu, unasema na perfume ya 100,000, nunua 10,000. Nunua nini? 10,000. Una viatu vingi pale ndani mpaka unafikiri una duka. Punguza. Pale sasa. Nini? Mtu anaona viatu mpaka umeweka nani, umejaza ile nani mpaka unafikiri unafanya biashara ya viatu. Unasema vyote vya kwangu vya kuvaa, alafu umepanga. Yesu akili. Sio nini?
Sio akili.
Sio nini?
Akili.
Sio nini?
Akili.
Akili. Bwana Yesu sana.
Amina.
Punguza hata kwa jambo la mlo. Punguza nini?
Jambo la mlo.
Usile mpaka unatoka kitambi. Naona sasa watu wanaelekea Samia, lakini naona watu wana vitambi. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Watu wanasema vyakula viko bei juu, lakini hamna ambayo tumbo limeingia ndani. Yote matumbo yametoka nje. Punguza kwenye jambo la nini? Waeleze kabisa na watoto kama yale tunabadilisha kidogo, tunapunguza, lakini tuna malengo. Tuna nini?
Malengo.
Tuna nini? Tuna nini?
Malengo.
Tuna malengo. Hebu sema tena malengo.
Malengo.
Sema tena malengo.
Malengo.
Tulikuwa tunakula kilo moja, tuna balance, tunakula robo. Hii hela ya robo inaenda tunawekeza, inaenda kwenye ujenzi au inaenda kwenye ununuzi wa kiwanja. Mungu wa mbinguni, nataka nikwambie kwamba ukiwa na kidogo anaongezea, anasema mwenye nacho atafanya nini?
Ongezewa.
Asiyokuwa nacho hata kidogo atafanya nini? Bwana Yesu sana. Kweli shetani inakukamatia pale pale, inakukamatia pale pale, inakuwekea vizuizi kweli kweli. Inasema ninamnyang'anya, mimi ninamnyang'anya. Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Hebu tupambane watu wa Mungu, sisi ni watu ambao tumefanikiwa. Hebu sema katika watu waliobarikiwa, sema mimi nimebarikiwa. Hiyo sema yako mbona una wasiwasi? Nataka mtu ambaye ana wasiwasi aseme mimi nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Sema tena mwaka huu ni wa kwangu. 23 23, sema ni ya kwangu. Sema ni ya kwangu kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tunafikia malengo. Sema tunapiga hatua. Sema tunafanikiwa. Sema tunakwenda mbele kwa damu ya Yesu Kristo. Nitang'ang'ana.
Amen.
Nini? Yeye alichokuwa anabadilisha vipodozi, badilisha vipodozi. Mwingine anamwambia weka maparachichi. Yes, na yeye wanawake bwana nywele. Hata miaka 60 mtu bado anang'ania, anapambana na nywele. Weka maparachichi wapi? Lazima kuna mtu mwingine akamwambia mayai. Akamwambia nini?
Mayai.
Chukua mayai, kaandika. Bado zinakatika. Mwingine akamwambia ulikosea, ungechanganya na limao. Ungechanganya na nini? Kwa hiyo amejaribu jitihada zote hizo, lakini haikuwezekana. Kwa sababu gani? Alikuwa pana kizuizi. Na hicho kizuizi mtu ameguna tu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Mungu wa mbinguni atusaidie sana watoto wa Mungu. Atusaidie sana kuzijua hila zake. Adui amejaa hila usiku na mchana. Amejaa hila usiku na nini? Amejaa hila usiku na nini? Amejaa hila usiku na mchana. Lakini nataka nikwambie kwamba sisi watoto wa Mungu, hebu sema sisi watoto wa Mungu. Sema hatuonewi wala hatuvurugwi na mtu yoyote. Bwana Yesu sana. Hebu tena hatuonewi.
Hatuonewi.
Sema tena hatuonewi.
Hatuonewi.
Ukiona umemwonea mtu wa Mungu, yani ameamua kukuacha.
Kweli.
Ameamua kufanya nini? Ameamua kufanya nini? Kuacha. Lakini sio kama amemshinda. Wewe unaweza kumshinda Mungu?
Huwezi.
Unaweza kusema.
Amina.
Dakika chache tu anaweza akakubadilisha akawa kitu cha ajabu.
Kweli kabisa.
Kwa sababu tunayo mamlaka. Hebu sema tunayo mamlaka. Sema tena kwa nguvu, sema tunayo mamlaka. Sema tena ninayo mamlaka. Lakini mamlaka haitendi kazi kwenye manunguniko. Wanaotumia hizo mbinu za manunguniko ni wachawi. Mchawi akikunungunikia tu unaweza usiamke. Lakini sisi kazi yetu sio kunungunika, sisi tunatamka.
Amina.
Ukitamka inakuwa vile kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu hakuanza kunungunika, sijui mume mwanadamu, sijui ni mume mwanadamu. Alisema awe mtu kwa mfano wetu, ikawa hivyo. Lakini shetani anasema huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu, mpaka unakufa. Mpaka unafanya nini? Lakini hawezi kumuua mtu mwenye Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ambaye amekaa ndani yake.
Amen. Kweli kabisa.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie Mungu amekubariki. Wakati mwingine shetani mbinu anazozitumia ni kukuletea magonjwa ajabu ajabu yatakayechanganya fahamu zako ili uanze kutembea kwa wasiwasi, ili uanze kutembea kwa hasara. Sema natamka kuanzia leo kila mzigo ulionibebesha shetani, sema nao kataa. Sema tena nao kataa kwa jina la Yesu. Sema hayo magonjwa ya kuzimu, sema nayakataa kwa damu ya Yesu. Sema na mimi leo ninafanya kama Isaya. Anasema baada ya Uzia kufa, anasema mimi Isaya nilimuona Bwana, na mimi leo ninatangaza, ninaua kila kizuizi, ninaua kila aina ya kikwazo. Sema ninakatakata, sema fire kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unaposema hivyo kwa nguvu katika ulimwengu wa kiroho, malaika wa Bwana anatenda vile. Unaposinzia naye malaika wa Bwana anasinzia. Yaani hapa tuko shambani, kila mmoja analima mlaba wake. Kila yule aliyokuwa na spidi mlaba wake unaenda kasi. Aliyokuwa totoli totoli, hata mlaba wake unakwenda nini? Hebu sema leo nakwenda kwa kasi kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kucheleweshwa. Sema tena nakataa kucheleweshwa. Sema kila mawazo yote ya kishetani, sema nayakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kinachonizuia kumuona Mungu, sema kife leo kwa jina la Yesu. Sema kife leo kwa jina la Yesu. Iwe ni mandoto mabaya yafe kwa jina la Yesu Kristo. Yawe ni mandoto ya mateso mateso, sema yafe kwa jina la Yesu. Kama Daniel alisimama mpaka kitaeleweka, sema na mimi nitasimama mpaka kitaeleweka. Maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luka na ule mstari wa 18, ile sura ya 18 mstari wa kwanza, imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala pasipo kukata tamaa kwa jina la Yesu. Sema na mimi sikate tamaa kwa jina la Yesu. Sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu kwa jina la Yesu. Nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, wala sitaogopa mabaya, maana Bwana yeye ndio nguvu yetu na kimbilio letu. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, shetani asikuogopeshe. Mwaka ni wa kwetu. Lakini shetani anachokifanya ni kukubebesha matatizo mengi. Kukubebesha nini?
Matatizo mengi.
Kukubebesha nini?
Matatizo mengi.
Ni matatizo mengi. Ili ukiwaza namna hiyo uone kama ndio unakwisha. Ndio uone kama hauwezi kutoboa tena. Bwana Yesu sana.
Amina.
Na vikwazo vingine wakati mwingine ni marafiki. Nini?
Marafiki.
Nini?
Marafiki.
Marafiki wa aina yote ambao hawana nani? Hawana matokeo chanya kwenye maisha yako. Fukuza wote. Fukuza?
Wote.
Fukuza? Inatakiwa uwe na rafiki akiondoka pale anaacha changamko. Hebu sema changamko.
Changamko.
Sio anaondoka anakuachia huzuni. Anakuachia nini?
Huzuni.
Haiwezekani mtu aje akalie kochi lako, anywe chai yako, anywe na maji yako, alafu akuachie tena na uchungu. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Sema marafiki wa namna hiyo, sema siwataki.
Marafiki wa namna hiyo nawasambaratisha kwa jina la Yesu.
Na kuanzia leo sema marafiki nitawacontrol.
Kuanzia leo marafiki nitawacontrol.
Sema tena nitawacontrol kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Rudia tena.
Nitawacontrol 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 kwa jina la Yesu.
Rudia tena. Kama juzi hapa bwana mmoja alikuwa na rafiki yake mzuri tu, walipoteza miaka mingi. Hebu sema tena rafiki yake.
Rafiki yake.
Rudia tena, sema rafiki yake. Rafiki yake akadanganywa. Akafanya nini?
Akadanganywa.
Akadanganywa. Akamwambia bwana, kuna sehemu tunapeleka milioni 2. Tukipeleka milioni 2 baada ya wiki tunapata milioni 4. Tunapata nini?
Milioni 4.
Sasa yeye amesemeshwa vile, amepeleka kwake. Akaenda kumwambia na nani? Na rafiki yake. Sasa mimi nimeshapeleka, kwa hiyo Jumamosi mimi navuna. Yeye yule naye akakurupuka akabeba milioni 5. Kabeba nini? Alafu sio ya kwake. Kabeba kule naye nani naye kaipeleka. Nani baada ya siku mbili tatu ile kampuni haipo. Kampuni? Kwa ndio maana tutarudishia milioni 5 zangu. Na akasema na mimi nimepoteza milioni 2. Nimepoteza nini? Kwa hiyo tatizo juu ya nini?
Tatizo.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba yeye ameibiwa na wewe umefanya nini?
Umeibiwa.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amina.
Mwenzake mwingine akawa analia kwa akasema nani, yani tena ile hela ilikuwa ni ya mtaji hapo amepewa na mume wake. Amepewa na nini? Kwa akaona kabisa kwamba sasa kama wiki moja tu napata nani, napata nani, napata nani milioni 10. Kwa nini nisichukue hii fasta fasta ili nibakie na ule nani niweke milioni 5 pembeni alafu nibakie na mtaji ambao amenipa mume wangu. Sasa mama akasema unaenda kuchukua nini? Anasema nitaenda tu, nitaenda tu, nitaenda tu, nitaenda tu. Ndio hiyo nani imezama. Sasa aliyemsababisha ni nani? Ni shetani. Ni shetani. Ni rafiki. Ni nani? Yaani yeye amedanganywa na anakuja anafanya? Anafanya nini?
Anadanganya.
Yaani hata kama ile uvumi unaoona unaanza kwa mtu Na mwingine, na mwingine, na mwingine, na mwingine, na mwingine.
mmoja.
Kile kipindi cha corona. Kipindi cha nini? Mimi nilikuwa kule tunajenga nyumba na mafundi. Amekuja mtu mmoja amedanganywa. Anasema ile shule yote ya Engo, ndani ya Engo, watoto wote wamenaniwa, wamelala chini pale. Anasema sasa hizi damu hizi tu zinabeba watu. Kwa yule pale yeye anampigia nini simu mwenzake. Anasema sio huko huko Engo huko ni balaa. Watoto wote wameanguka. Huyu naye anampigia mwenzake, huyu naye anampigia, huyu naye anampigia. Kwa hiyo wote mnashirikiana kueneza hofu. Lakini ungekuwa na rafiki mwenye akili, ile taarifa imekuja angeiblock pale pale mpaka afanyie uchunguzi.
Kweli kabisa.
Ndio maana Biblia inasema marafiki wabaya waharibu tabia njema. Waharibu nini?
Tabia njema.
Waharibu nini?
Tabia njema.
Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuanzia leo ninakamata au marafiki wote wanayetabisha maisha yangu, akili yangu, nawafyeka, nawafyeka, nawafyekelea mbali.
Kuanzia leo nakamata au marafiki wote wanayetabisha maisha yangu, akili yangu,
Sema huyo Uzia afe. Sema tena huyo Uzia afe. Sema huyo Uzia afe. Sema huyo Uzia afe. Sema huyo Uzia afe. Sema fire, ameangamia kwa jina la Yesu. Sema ameangamia kwa jina la Yesu. Sema ameangamia kwa jina la Yesu. Sema nimemfyekelea mbali kwa jina la Yesu. Sema nimemfyeka. Sema fire kwa damu ya Yesu. Sema tena rafiki mbaya. Namfyekelea mbali kwa jina la Yesu. Kwani mara ngapi mabinti, binti mwenzake amemnyang'anya mchumba? Eh? Asingemwambia? Lakini alimshirikisha kwa sababu ni wewe ni marafiki wangapi waliokwenda kwa waganga? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mungu wa mbinguni akusaidie. Ndio maana nataka kuambia kwamba nani, Isaya ni nabii lakini ameshindwa kuona kwa sababu pana Uzia. Kwa hiyo kuna kitu fulani kikisimama mbele yako, huoni mbele wala huoni nyuma kinachoendelea. Utakachobakia ni kulia, ni kukata tamaa, ni kuona maisha kama yana shida. Nataka nikwambie kwamba haya maisha hayana shida, sema maisha ni mazuri.
Maisha ni mazuri.
Rudia tena.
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 Maisha ni mazuri.
Wanasema kitu kizuri kula na, lakini kuna mwingine ana tamaa, anataka yeye ale chote.
Mwenzako.
Wewe mtaka mgaie, lakini anataka kula nini? Anataka kitu gani? Kitu gani? Anakwenda kwa mganga. Anakwenda kwa nini? Anakufunga pale. Kisha kufunga tena unakuta maisha yako yanakuwa ni ya shida. Maisha yako nini?
Ya shida.
Maisha yako nini?
Ya shida.
Ya shida. Mama huyo kwa ameenda kuchukua matokeo ya mtoto na mwenzake. Ameenda kuchukua matokeo ya mtoto shule. Wamekwenda, wamekwenda vile wamekwenda, akachukua matokeo akasema, "Eh, wewe tuone kwako, wewe tuone kwako, hebu tuone nini?" Kuangalia pale nani? Msimu unayekuja, mtoto wa mwenzake alikuwa sifuri. Kwa nini? Msimu unayekuja wa kwake ndo akashika namba nani, namba 1, yeye mtoto wa kwake akawa sifuri.
Alafu anaonyesha anasema ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa nini? Mpango wa nini? Mpango wa nini? Nasema ni mpango wa Mungu. Yaani ni zamu kwa zamu. Ni zamu kwa nini? Unaweza tena kukuta haoni tena naye kuja leo kwako tena akapanda. Anaweza kufanya nini? Anakutia moyo, anakutia nini? Ili uone tu kwa si unaona kwangu mimi, si unaona amepanda. Nini? Ni zamu tu kwa zamu. Ni zamu kwa nini? Basi, hebu simama njoo, njoo tumuite Mungu. Njoo simama tumuite Mungu.